Malighafi. Sambamba na hilo, serikali inatenga ekari 170,000 za ardhi ikiwemo mashamba pamoja na maeneo ya viwanda ili kuwawezesha vijana kuanzisha viwanda na shughuli za uzalishaji kama nilivyoeleza hapo awali. Taarifa hizi zote tutahakikisha kila kijana Mtanzania anazijua, anazisikia ili anayetaka kushiriki katika mpango aweze kushiriki. Na Vijana Platform ni moja ya eneo ambayo tutalitumia kuhakikisha kwamba taarifa hizi unazipata popote pale utakapopita, utakapokuwa. Vijana tuyajenge, vijana tuyajenge. Vijana wenzangu, serikali inatambua wazi kuwa mafanikio ya jitihada hizi hayawezi kupatikana kikamilifu bila kuwepo kwa jukwaa rasmi ambalo ni shirikishi, lakini pia jukwaa ambalo sikio litakuwa ni endelevu, litakalowezesha vijana wenyewe kutoa maoni yao, mawazo yao na ushauri wao kuhusiana na masuala yanayowahusu pamoja. Kwa msingi huo ndipo serikali imeamua kuanzisha jukwaa la vijana, Vijana Platform. Jukwaa hili ni nafasi mpya na ya kimkakati inayoweka vijana katikati ya mjadala wa maendeleo yao wenyewe. Kupitia Vijana Platform, vijana wanapewa nafasi ya kusikika, kushiriki na kuchangia moja kwa moja katika kujadili masuala ya ustawi wao, maendeleo ya kijamii na kiuchumi pamoja na mustakabali wa taifa letu. Vijana Platform sio tukio la siku moja, sio jukwaa la kusikiliza hotuba pekee. Ni nafasi ya kudumu ya mazungumzo ya kweli kati ya serikali na vijana ili waweze kusema wanachopitia, wanachokihitaji na wanachotamani kwa maisha yao na kwa taifa lao. Kupitia jukwaa hili, serikali inasikia vijana moja kwa moja, kwa wazi na bila vizuizi, ili mawazo yao yaweze kuwa sehemu ya maamuzi yanayofanyika kuhusiana na maendeleo ya vijana katika nchi yetu. Kupitia Vijana Platform, vijana mtapata nafasi ya kuchangia maoni, kutoa mapendekezo na kushiriki katika kujadili masuala yanayowagusa ikiwemo ajira, biashara, elimu, afya, ubunifu, teknolojia na maisha ya kijamii kwa ujumla. Vile vile, vijana mtapata fursa ya kubaini na kujadili fursa zilizopo katika maeneo mbalimbali ya taifa letu ikiwemo fursa za kiuchumi, kijamii, kibunifu ambazo mara nyingi hazitambuliki au hazitumiwi kikamilifu na kwa muda mrefu zimekuwa zikiwafikia vijana wachache. Jukwaa hili linawezesha vijana kushirikishana uzoefu pia, kujifunza kutoka kwa wenzao na kujenga mtazamo chanya kuhusu namna ya kutumia rasilimali, maarifa na teknolojia zilizopo kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi na kuchangia maendeleo ya jamii. Serikali wake inalenga kutumia maoni hayo sera, mipango na programu tunazozifanya ili ziwe karibu zaidi na uhalisia wa maisha ya vijana. Vijana wenzangu, serikali inatambua kwamba ustawi wa vijana haujajikita tu katika masuala ya ajira na uchumi, bali pia unahusisha afya ya akili, maadili, uzalendo, ubunifu, ujasiriamali na ushiriki wa vijana katika mifumo rasmi ya uongozi. Ndio maana kupitia jukwaa hili leo tutasikia mada muhimu zinazogusa afya ya akili kwa vijana, elimu ya kodi, fursa za mikopo na mitaji, pamoja na ushiriki wa vijana katika manunuzi ya umma. Na haya yote ni maeneo muhimu ambayo yatatusaidia kuboresha shughuli zetu. Napenda kutumia fursa hii kuwahimiza vijana mtumie jukwaa la vijana kwa uwajibikaji, uzalendo na uadilifu mkubwa. Toeni maoni yenu kwa uhuru, hakuna kuwazuia kuzungumza, lakini kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa letu. Serikali iko tayari kusikiliza, iko tayari kujifunza na iko tayari kuboresha mifumo yake kwa kuzingatia sauti za vijana. Na kuwapongeza taasisi zote zilizoshiriki katika kufanikisha uzinduzi wa jukwaa hili la vijana, ikiwemo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Ushirikiano huu ni kielelezo cha dhana ya uwajibikaji wa pamoja katika maendeleo ya vijana. Ndugu vijana, serikali iko tayari kusikiliza, kujifunza na kushirikiana na nyinyi. Kupitia Vijana Platform tunafungua ukurasa mpya wa ushiriki wa vijana katika ujenzi wa taifa letu. Ni matumaini yangu kwamba mtatumia jukwaa hili kwa busara, ujasiri na uzalendo ili kwa pamoja tuijenge Tanzania imara yenye uchumi shindani, shirikishi unaowajali vijana wake.